Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wasiwasi bado unaendelea huku kukiwa na hofu ya machafuko Idlib, ngome ya waasi huko Syria, wakati nao wahusika wakuu wanatofautiana kuhusu njia ya kuepuka machafuko hayo. Wiki ya kuhamasisha umma katika ajali za moto kote duniani imemalizika hii leo. Tunaangazia athari na hasara ya moto. Mkuyat unakuwa maarufu zaidi kwa vijana nchini Ghana. Athari zake ni zipi? Kaa nasi kwa mengi zaidi.
Na katika habari za michezo usiku huu, bingwa huyu wa Olimpiki nchini Zimbabwe aula katika serikali mpya ya Mnangagwa.
Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Rais Vladimir Putin wa Urusi amewaambia marais wa Iran na Uturuki kwenye mkutano wa nchi zao tatu mjini Tehran kuwa jukumu kuu katika jimbo linaloshikiliwa na waasi la Idlib ni kuondosha kabisa waasi. Rais Hassan Rouhani wa Iran kwa upande wake amesema kupambana na ugaidi katika jimbo hilo ni jambo linalosubiri kutokea. Lakini Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amewataka mapambano kusitishwa ili kuzuia kile alichokitaja kuwa ni janga la kibinadamu. Mkutano huu unafanyika bila ya kuwepo Rais Bashar al-Assad. Alice Muthengi anaarifu zaidi.
Vigogo kadhaa wa dunia wamekutana kukuna vichwa ili kujaribu kutafuta suluhu ya wingu zito la janga kubwa ambalo linaning'inia juu ya jimbo la Idlib. Na mkutano huu pengine ndiyo matumaini ya mwisho ya kuepuka janga la kibinadamu na hata matumizi ya silaha za kemikali.
Главная задача на данном этапе – изгнать боевиков из провинции Идлиб, где их присутствие несет прямую угрозу безопасности сирийских граждан и жителей всего региона.
Jambo muhimu wakati huu ni kuwang'oa waasi waliopo Idlib. Kuwepo kwao huko kutahatarisha maisha na usalama wa raia wa Syria na wakazi wa eneo zima. Ni matumaini yetu makundi ya waasi yatatumia busara na kuacha upinzani na kuweka silaha zao chini.
Организации мы всегда выносили за.
Marais hawa watatu nchi zao zinahusika kwa sehemu kubwa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa muda mrefu nchini Syria. Kuna wasiwasi mkubwa wa kutokea umwagikaji mwingi wa damu iwapo mapambano yatazuka tena Idlib, ambayo ndiyo ngome ya mwisho ya waasi wa Syria. Kumekuwa na taarifa za mashambulio mapya ya anga katika maeneo ya waasi mapema leo asubuhi. Uturuki imeituhumu Marekani kwa kusaidia kundi jingine la waasi baada ya kuporomoka kwa Islamic State. Hata hivyo, Uturuki yenyewe ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikisaidia baadhi ya waasi ina wasiwasi kuwa vita vikianza vitazusha wimbi jingine kubwa la wakimbizi kwenye mpaka wake upande wa kusini.
Her ne kadar gerekçe
Bila kujali sababu, shambulio lolote dhidi ya Idlib litasababisha janga, mauaji na maafa makubwa ya kibinadamu. Raia wote milioni 3.5 katika eneo hilo wataathirika.
Tamamı bundan etkilenecektir.
Zaidi ya nusu ya raia tayari wamekimbia makazi yao katika maeneo mengine nchini Syria na sasa hawana mahali pa kwenda. Maafisa wa Umoja wa Mataifa wanasema takriban watu 800,000 huenda wakapoteza makazi yao na hivyo kuongeza idadi ambayo tayari ni kubwa ya watu wanaohitaji misaada. Alice Muthengi, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi katika bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Madaktari wanaomtibu mgombea urais wa Brazil Jair Bolsonaro wanasema anaelekea atakaa hospitali kwa muda usiopungua wiki moja akipata nafuu baada ya kudungwa kisu siku ya Alhamisi. Daktari wake anasema Bwana Bolsonaro alikuwa akivuja damu nyingi sana ndani kwa ndani, huku mwanaye akisema amepoteza lita 2 za damu. Katika matamshi yake ya kwanza kabisa hadharani tangu uchaguzi wa mwezi Julai nchini Zimbabwe, rais wa zamani wa nchi hiyo Robert Mugabe anasema hivi sasa anakubali kuwa Emmerson Mnangagwa ndiyo kiongozi halali wa nchi hiyo. Bwana Mugabe hapo awali alimlaumu Bwana Mnangagwa kwa kumpindua na alisema angeliwapigia kura upande wa upinzani katika uchaguzi huo.
Marais wa Serbia na Kosovo wanakutana mjini Brussels hii leo kuangalia zaidi uwezekano wa kupatikana makubaliano, ikiwa ni pamoja na pendekezo la kukubaliana juu ya maeneo yenye utata katika nchi zao ambapo huenda wakarejesha uhusiano wa kawaida baina ya nchi hizo. Pendekezo hilo litabadilisha mipaka ya nchi hiyo na imekabiliwa na upinzani mkubwa katika eneo hilo. Matukio ya moto kuzuka nchini Kenya yamekuwa yakitokea sana, hasa katika vitongoji duni. Wiki ya kuhamasisha watu kuhusu ajali za moto na gharama zake kote duniani imemalizika hii leo, na nchini Kenya hafla ya kuadhimisha siku hii imefanyika katika hospitali kuu ya Kenyatta. Hii ni hafla iliyowaleta pamoja waathiriwa, wahudumu wa afya na vile vile maafisa wa zimamoto. Mwandishi wetu Masi Juma anaarifu zaidi.
Mikasa ya moto imekuwa ikigonga vichwa vya habari sana nchini Kenya, sokoni, nyumbani, hasa katika vitongoji duni, shuleni, madukani. Vifo vimetokea na watu wengi wameachwa na majeraha. Inakadiriwa kuwa takriban watu 200,000 waliochomeka hulazwa hospitalini kila mwaka nchini Kenya. Mashirika kadhaa ikiwa ni pamoja na hospitali ya kitaifa ya Kenyatta yamejiunga na kuandaa hafla ya kuhamasisha umma kuhusu jinsi ya kukinga ajali za moto, kukabiliana na moto na pia kuwapa moyo waathiriwa.
Tukizuia moto tunaweza kuzuia.
Saidi Shabani, daktari wa upasuaji, anasema gharama ya kutibu watu waliochomeka ni juu sana.
Waathiriwa wa kwanza ni watoto. Watoto ambao kwanza ni chini ya miaka 3. Tuna wengi sana ambao wanaathirika na jamii ambazo zinaishi kwa vitongoji duni. Kutibu jeraha la moto Kenya linagharimu takriban dola 600 kwa uchache, na hizi ni pesa nyingi sana kwa Mkenya wa kawaida.
Okay, they are good, supportive.
Dan Matakaya ni mmoja wa wale waliohudhuria hafla hii. Ni afisa wa polisi mwenye umri wa miaka 31. Alipata majeraha na kupoteza uwezo wa kuona alipochomwa kwa kumwagiwa asidi na mkewe baada ya mzozo wa kinyumbani.
Hiyo siku nilipokuwa kwa nyumba yangu, ambapo nilikuwa nimetoka kazi usiku saa 11 nikatoka kazi nikalala, na nilipokuwa nalala mke wangu alinimwagia chemical acid. Nilidhani ni mafuta ya kupika ama ni maji imechemshwa, sababu ilikuwa inachoma sana.
4% ya watu walio na majeraha ya kuchomeka katika mahospitali nchini Kenya ni wale walioshambuliwa kwa kutumia asidi. Unadhani kwamba ikiwa ingejulikana mara moja kuwa umemwagiwa acid, kuna jambo ambalo labda lingefanywa ili kupunguza majeraha ambayo ulipata?
Askari wenzangu wangejua kwamba ni acid, labda wangemwaga maji kupunguza ile majeraha, na pia labda ingesaidia kuokoa, singepoteza uwezo wa kuona.
Hafla hii pia inahamasisha umma kuwapa moyo waathiriwa ili wawe na msukumo wa kuendelea na maisha yao kama Dan. Masi Juma, BBC, Nairobi.
Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar Kanas. Naam, karibu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Rais Vladimir Putin wa Urusi amewaambia marais wa Iran na Uturuki kwenye mkutano wa nchi hizo tatu Tehran kuwa jukumu kuu katika jimbo linaloshikiliwa na waasi la Idlib ni kuwaondosha waasi. Wiki ya kuhamasisha umma kuhusu ajali za moto na gharama yake kote duniani imemalizika hii leo. Nchini Kenya, hafla hiyo ya kuadhimisha siku hii imefanyika katika hospitali kuu ya Kenyatta. Ni hafla iliyowaleta pamoja waathiriwa, wahudumu wa afya na vile vile maafisa wa zimamoto. Naam, umaarufu wa mkuyat, yani dawa zinazoongeza nguvu za kiume, unazidi kuongezeka miongoni mwa vijana nchini Ghana. Dawa hizo ambazo huuzwa wazi wazi katika soko zinatumiwa na vijana ili kuwaongezea nguvu. Lakini nini hasa huwa katika dawa hizi na zinaweza kuwa na athari zipi kwa utumiaji? Alex Mureithi anasimulia zaidi.
In Ghana, a man's sexual performance
Hapa Ghana, uwezo wa uume wa mtu ni sehemu kubwa ya utambulisho wake na hata imepewa jina maalum. Watu hujitokeza wazi katika soko ili kununua mkuyati ambazo hazijapimwa rasmi kwa matumizi ya binadamu, lakini hakuna mtu anajua kwa uhakika kinachopatikana ndani yao au madhara yanayoweza kuleta.
BBC iliamua kununua baadhi ya mkuyati ili kupimwa. Dawa hizi ni za aina tofauti kama vile poda, vidonge au hata mizizi ya miti iliyokatwa vipande vipande. Zinatangazwa kuwa na uwezo wa kuimarisha zaidi uwezo wa kiume. Hiki ni kimojawapo cha vituo vinavyoongoza utafiti na kupima dawa za mitishamba katika eneo la Afrika Magharibi. Wanasayansi hapa wana wasiwasi kuhusu matumizi ya dawa hizi.
Kunapokuwa na bidhaa katika soko ambazo hazina kibandiko, basi hujui nini kilicho ndani yake, kipimo ambacho kinapaswa kutumika, na kisha inaweza kuwa hatari sana kwa watu kutumia.
Bidhaa zote nne zilikuwa na vijiumbe maradhi pamoja na chachu na ukungu. Poda mbili zilikuwa na vimelea vya E. coli na Staphylococcus ambavyo vinaweza kusababisha magonjwa ya homa ya mapafu na hata sumu kwenye damu. Mamlaka ya chakula na dawa nchini Ghana imesema inawakabili wazalishaji wa bidhaa hizi. Hata hivyo, bado zinapatikana kwa urahisi. Inaonekana kuwa ikiwa imani ya watu kwa dawa hizi za asili itaendelea, basi wataendelea kununua licha ya hatari inaweza kujitokeza. Alex Mureithi, BBC.
Namna tukibaki katika mkuyati, tunaangalia ujumbe wako ambao umetutumia. Aha, Seth Junior. Seth Junior unasema hudhoofisha sana mishipa ya uzazi baada ya kipindi fulani na mtumiaji kukosa hisia za kushiriki tendo la ndoa baadaye. Naye Seyenda Mambula anasema wakati mwingine ina faida, lakini baadhi ya dawa nyingi zina madhara yake. Tunamwangalia Boazi Karanje anasema madhara ya kutumia dawa za kuongeza nguvu za kiume ni kudhoofisha hata ile kidogo uliokuwa nayo. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter. Na katika taarifa zetu nyingine, vita vya Yemen sasa vimeingia mwaka wake wa 4, huku mataifa makuu ya kanda hiyo yakihusishwa na vita hivyo. Mojawapo wa mataifa hayo ni taifa la Imarati linalomilikiwa kuvitumia vita hivyo, linaloaminika kwamba linatumia vita hivyo ili kukuza ushawishi wake. Kuna uwepo wa Imarati katika nchi kadhaa jirani ya pembe ya Afrika na kisiwa cha Sokotra cha Yemen ni kimojawapo, chenye eneo la urathi duniani lililowekwa na shirika la UNESCO. Na kuwasili kwa mataifa yanayotoa misaada kisiwani humo kunatiliwa mashaka kuwa kisiwa hicho kinafanywa kuwa koloni ya ujanja. Omar Matata anatuarifu zaidi.
Mbali na kunastaajabisha na ni nyumbani kwa baadhi ya mimea adimu na viumbe. Hiki ni kisiwa cha Sokotra cha Yemen na kiko tu pembe ya Afrika. Leo kutengwa kwake kunamalizika, huku nchi kuu za eneo hili zikiwasaidia watu wake waliokumbwa na umaskini, pengine kwa kuleta ajenda yao wenyewe. Mapokezi ya kelele kwa shehena ya misaada iliyoletwa kijiji hiki na mashirika ya misaada ya serikali kutoka Umoja wa Falme za Nchi za Kiarabu yanaziba pengo lililoachwa na serikali ya Yemen ambayo wakazi wa Sokotra wanasema iliwapuuza sana. Wanajeshi ni wa Yemeni, lakini wanapewa mafunzo na Umoja wa Falme za Nchi za Kiarabu. Kisiwa hiki mpaka hivi sasa kimesalimika vita vinavyoteketeza Yemen bara, ambako majeshi ya Umoja wa Falme za Nchi za Kiarabu yanasaidia kupambana na waasi wa Houthi. Lakini Waimarati wamekuwa wakiongeza kimya kimya uwepo wao hapa na kwengineko karibu na pembe ya Afrika.
Uwepo na msaada wa nchi yoyote ile ya kigeni usiwe kuchukua sehemu ya maeneo ya Yemen. Hapana, hilo lisitokee kama hivi. Hii ni kuhusu msaada wa kibinadamu. Hatimaye huku Yemen ikipitia wakati wa dhiki kubwa.
Umbali wa maili karibu 1000 kutoka kisiwa hiki unaikuta Abu Dhabi, mji mkuu wenye ufanisi wa Umoja wa Falme za Nchi za Kiarabu. Nchi hii ina fungamano kubwa za kifamilia na kisiwa cha Sokotra, na waziri wake alisisitiza kuwa nia zake ni njema.
We have no colonization
Hatuna nia ya kukifanya kisiwa cha Sokotra koloni. Hatuhitaji mabandari katika kisiwa hiki Nia yetu ni ya maendeleo, ni ya misaada ya kibinadamu.
ambitions over Socotra. It's developmental, it's humanitarian.
Hakuna shaka Waimarati na wengineo wanakuza viwango vya maisha katika kisiwa cha Sokotra. Hospitali hii kwa mfano inategemea kabisa msaada wa Umoja wa Falme za Nchi za Kiarabu. Chagizo iliyopo kwa siku zijazo, hata hivyo, ni kutekeleza nia bila kuvunja utawala wa Wayemeni na bila kuharibu uwiano wenyewe hasa wa uhalisi unaokifanya kisiwa hiki kuwa cha kipekee. Chamomari Matata, BBC.
Naam, baadaye kidogo katika habari za michezo tutazama maandalizi ya bondia huyu anayepanda ulingo hapo kesho. Amekuwa kambini hapo Uingereza kwa majuma kadhaa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar Kanas. Karibu tena, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo na Zawadi Machibya. Karibu.
Asante Mariam. Bingwa wa kuogelea na mshindi wa medali ya dhahabu katika michezo ya Olimpiki kwa wanawake Kirsty Coventry ameteuliwa kwa waziri wa michezo wa Zimbabwe. Coventry mwenye umri wa miaka 35 na mzaliwa wa Harare ni mwogeleaji wa zamani aliyewahi kuvunja rekodi ya mchezo huo. Pia ni mjumbe wa kamati ya kimataifa ya Olimpiki. Mapema mwaka huu alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya wanariadha duniani IOC, chombo kinachowakilisha wachezaji wote wa Olimpiki duniani. Amewahi kushinda medali 2 za dhahabu, 4 za fedha na 1 ya shaba katika mashindano ya Olimpiki Ugiriki mwaka 2004 na Beijing mwaka 2008. Ni mwogeleaji bora kuwahi kutokea barani Afrika. Coventry anakuwa miongoni mwa mawaziri 20 walioteuliwa na Rais Mnangagwa hii leo. Mechi 13 za kufuzu michuano ya ubingwa wa bara la Afrika mwaka ujao zinaandaliwa hapo kesho katika sehemu mbalimbali barani humo. Hii itakuwa ni raundi ya pili ya mechi za makundi, huku timu 47 zikiwania tiketi 24 za michuano hiyo itakayofanyika nchini Cameroon. Mabingwa wa zamani Ghana watachuana na Kenya mjini Nairobi, huku wakitafuta ushindi wao wa pili katika kampeni hii. Wenyeji Kenya watakuwa na kibarua mbele ya mashabiki wao baada ya kushindwa katika mechi yao ya kwanza na Sierra Leone. Kenya haijafuzu katika michuano hii tangu mwaka 2004. Kushindwa kufuzu kwa Ghana kuingia michuano ya kombe la dunia mwaka huu inamaanisha kuwa mashabiki wao wanatarajia mkufunzi Kwesi Appiah atawapatia ushindi. Appiah aliwashangaza wengi baada ya kutowaita kikosini wachezaji mashuhuri kama vile Jordan na Andre Ayew, nahodha wa timu hiyo pia Asamoah Gyan.
Mimi binafsi nadhani makocha wa Afrika hawana budi kuachana na tabia ya kung'ang'ania timu moja kwa miaka mingi. Unaona, kadri unavyofanya hivyo ndivyo unavyoharibu timu kwa miaka 8 hadi 10 ijayo. Ni muhimu siku zote kuleta wapya, kwa sababu inapotokea timu imefikia viwango, utawapa vipi fursa mpya wengine na kwa namna gani unaweza kuwatathmini hawa wapya wanaokuja?
Naam, na wakati huo huo vumbi litatimuka Jumamosi kesho huko mjini Kampala ambako mataifa ya jirani ya Tanzania na Uganda watamenyana kutafuta nafasi ya kushiriki mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2019. Kocha mpya wa Taifa Stars Emmanuel Amunike atakuwa na kibarua kigumu katika mechi ya kwanza kutokana na rekodi safi ya The Cranes nchini Uganda. Bingwa mtetezi wa taji la WBC uzani wa Super Bantam kutoka Kenya, Fatuma Zarika ana matumaini kuwa mashabiki wa nyumbani watachangia kwa kiasi kikubwa kwa yeye kutoa ushindi dhidi ya Melch Mercado kutoka Mexico hapo kesho Jumamosi usiku jijini Nairobi. Zarika amekuwa mazoezini hapa Uingereza kwa majuma 6 kabla ya mpambano wake. Lynn Wachira na habari zaidi.
Matayarisho yanaendelea saa chache tu kabla ya mashabiki wa Fatuma Zarika kumtazama akitetea taji lake la WBC uzani wa Super Bantam dhidi ya Mexico Yamileth Mercado.
Mashabiki watarajia ushindi. Ushindi ndio tunataka, hakuna kitu kingine ambapo tunataka. Tukishinda maisha yetu itakuwa sawa na tutajisikia kwamba tutajivunia sisi wote. Niko na experience kumuliko kulingana na ile muda ambapo nimekuwa pale kwa ring na nimecheza boxing, na yeye ni mtu mwenye ambapo amekuja juzi, so hiyo ni kitu yenye ambapo pia iko advantage kwangu sababu experience yangu ni nyingi kumuliko yeye.
Yamileth Mercado mwenye umri wa miaka 20 anatazamia mchuano wa kusisimua licha ya kuwa mpinzani wake ana uzoefu mwingi.
Licha kuwa nina umri mdogo ikilinganishwa na mpinzani wangu Fatuma Zarika, ninaamini nimepata fursa nyingi ambazo nilikosa kuchukua sababu ya umri wangu mdogo.
Wakati Zarika alitoa ushindi nilifaa kuwa mpinzani wake, lakini kukawa na kikwazo sababu ya umri wangu kulingana na sheria za shirikisho la WBC. Hata hivyo, nina uzoefu wa kutosha kupambana na Zarika.
Iwapo Fatuma Zarika atatoa ushindi hapo kesho, basi itakuwa ni mara ya tatu mfululizo kwake kutoa ushindi wa WBC uzani wa Super Bantam.
Na sasa tennis. Naomi Osaka anasema imekuwa ni ndoto yake kucheza na nyota wa tennis Serena Williams katika fainali za Grand Slam baada ya kufikia ngazi hiyo katika michuano ya US Open. Osaka mwenye umri wa miaka 20 anakuwa Mjapani mwanamke wa kwanza kucheza fainali za Grand Slam kwa kumshinda Madison Keys kwa seti 6-2, 6-4 huko Flushing Meadows mjini New York. Mshindi mara sita Serena Williams anatarajia kufikia rekodi ya 24 ya ubingwa wa Grand Slam sawa na wa Australia Margaret Court. Osaka pia atavuka kuingia 10 bora akishinda duniani hapo kesho katika fainali. Akifanya vizuri mwaka huu baada ya kushinda michuano ya Indian Wells mwezi Machi. Kufikia hapo Osaka aliwashinda wachezaji nyota wanne akiwemo mchezaji bingwa mara tano wa Grand Slam Maria Sharapova. Naam, Mariam, ni hayo katika michezo.
Asante sana Zawadi. Na tukiangalia taarifa yetu ya mwisho ni kwamba Taiwan inatamba sana kwamba ni himaya ya skuta, kwani ina idadi kubwa sana ya watu wenye kutumia skuta duniani, yaani takriban watu milioni 14. Tatizo ni kwamba zinasababisha uchafuzi wa mazingira. Sasa ili kubadilisha hali hii, kumekuwa na kampeni kubwa ya kuhamasisha watu kununua skuta za umeme, na serikali imetangaza kwamba itapiga marufuku matumizi ya skuta zinazotumia mafuta ya petroli. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Skuta ni kipando kinachopendwa sana, lakini sio Taiwan tu, bali nchi nyingine pia, kwa sababu ni bei rahisi kuliko magari na pia ni rahisi kuegeza mahala. Lakini nyingi ya skuta hizi hutumia petroli na kusababisha uchafuzi wa mazingira. Taiwan ni kisiwa kidogo, lakini watafiti wanaamini kwamba skuta zinafanya uchafuzi wa mazingira kwa 1% duniani kote. Serikali ilijaribu kuwashawishi watu kutumia skuta zinazotumia umeme na hata kushusha bei ya skuta za aina hii. Kati ya skuta milioni 14 za nchini Taiwan, bado ni idadi ndogo kabisa wanaotumia skuta za umeme. Hivyo basi, serikali imeamua kupiga marufuku skuta zinatumia petroli ifikapo mwaka 2035. Kwa vyovyote vile, skuta zinazotumia petroli bado zitaendelea kupendwa kwa sababu ni bei rahisi, zinakwenda mbio zaidi, na pia vituo vya petroli viko maeneo mengi. Sio watu wengi wanaotaka kubadilisha kipando chao hiki.
If next time I will change my motorcycle,
Pengine baadaye nitazipenda skuta za umeme kwa sababu ya suala la mazingira, lakini bado ni gharama kubwa na matengenezo yake sio rahisi.
Not that convenient.
Kuundwa kwa skuta za Gogoro za Kitaiwan zinazotumia betri ambazo unaweza kubadilisha katika vituo vya ubadilishaji vimeongeza sana mauzo ya skuta za umeme katika miaka hivi karibuni. Serikali pia inatoa ruzuku za kiufundi kwa watengenezaji wa skuta za petroli ili kuwasaidia kubadilisha mfumo na kutengeneza skuta za umeme. Baadhi ya miji kama Taipei hutoa motisha kwa kutoa huduma ya bure kwa watu kuegeza skuta zao. Suluma Kasim, BBC.
Na hatimaye dunia ni ya maajabu na mambo ya kustajabisha. Rekodi mpya ya dunia ya Guinness zimetolewa hii leo na mbwa ni kati ya nyota walioorodheshwa wakionyesha weledi wao katika kuruka. Naona kazi hapo Zawadi.
Mazoezi hayo.
Na basi kwa habari hizo hatuna cha ziada. Mimi ni Mariam Omar.
Mimi ni Zawadi Machibya, tunakutakia wikendi njema.
Lala unono.
Asante.
Kwaheri.